Siku ya leo ya tarehe 12 mwezi huu wa 5, kule Gaza, Hamas wanaachia mateka mmoja ambaye anaitwa Edan Alexander, na wanamwachia huyu mateka si kwa sababu wamekaa na Israeli kunegotiate, wamekaa na Marekani kunegotiate. Na utajiuliza kwa nini wamekaa na Marekani kunegotiate huyu mateka aachiwe? Ni kwa sababu huyu mateka ana uraia mbili, ana uraia wa Israeli na ana uraia wa Marekani. Kwa hiyo chochote kitakachompata Donald Trump naye atakula lawama. Ndio maana Donald Trump kaamua kukaa moja kwa moja na Hamas na kunegotiate. Haya yote ambayo yanaendelea siku hii ya leo yanaonyesha wazi kwamba sera za Donald Trump na sera za Benjamin Netanyahu ni tofauti kwa sasa. Na hiko ndo kitu ambacho nataka kukifafanua leo kwa undani zaidi. Usisahau kusubscribe hapo chini uwe wa kwanza kupata video zangu kama hizi. Trump na Netanyahu wanafanana kitu kimoja. Wote nchi zao zina sera moja, zina sera zinazoendana. Hicho kitu wanafanana. Lakini pia wanafanana kwamba wote wana nia ya kuitawala Gaza. Trump anaiona Gaza kibiashara, Netanyahu anaiona Gaza inafaa iwe chini ya Israeli kwa ajili ya usalama wa watu wake. Lakini jinsi ya kuichukua Gaza sasa ndo kila mtu ana sera zake tofauti. Trump anataka kuichukua Gaza kwa njia ya mazungumzo, alafu Netanyahu anataka kuichukua Gaza kwa njia ya kijeshi. Trump kwa njia ya kijeshi hataki kuwafiki kwa sababu alishawaahidi wananchi wake kwamba akiingia madarakani anakwenda kuimaliza vita ya Gaza na vita ya Ukraine. Kwa hiyo sasa hapo ndio ambapo wanashindwa kwenda sawa. Trump anataka kuridhisha wananchi wake kwamba nitamaliza vita ya Gaza. Kwa hiyo chochote kile ambacho atakifanya pale Gaza anataka kiwe kwa njia ya mazungumzo. Na tumemwona hata alipoendeleza vita ya Yemen juzi, kakaa chini na wale Wahuthi na kuamua kuweka silaha chini. Ni kutokana na kwamba walikuwa tayari wanamnyoshea kidole kwamba ulisema wewe ukiingia madarakani utamaliza vita, mbona umeenda kuanzisha vita na Wahuthi kule Yemen? Umeona? Kwa hiyo baada ya kunyoshewa kidole akakaa chini na wa Yemen juzi wiki iliyopita na kuweza kunegotiate nao na wamekubaliana kwa mujibu wa pande zote mbili. Kwa hiyo Yemen sasa hivi wako huko wanaadabishana na nani? Na Israeli peke yake. Na kwenye swala la Hamas hivyo hivyo, Trump akaamua kwa mara ya kwanza kuvunja mpaka katiba ya Kimarekani ambayo inasema hawatakiwi kunegotiate na watu ambao wameshawaita ni magaidi. Hamas wa Marekani wamewaweka katika listi ya magaidi, waita magaidi, japo wananchi wa Palestina wanaita Hamas ni wapigania uhuru wao. Umeona? Kwa hiyo sasa unapomuita mtu gaidi ina maana kwamba hauta kunegotiate na gaidi ni kitu ambacho kitakufanya watu wakushangae kwamba yule umeshamuita gaidi, kwa nini una negotiate naye? Kwa hiyo Marekani wana kwenye katiba yao hiyo wako hivyo, huwa hawa negotiate na magaidi. Lakini Trump kaweka pembeni ile katiba, wameamua wao wa Marekani kwenda kunegotiate na Hamas moja kwa moja, kitu ambacho walikuwa